Imeishia hapa. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna kafuraha kwa mbali, japokuwa sio sana. Ya kiukweli ni msimu mbaya kwa upande wetu. Kwa upande wa kimataifa tunazima tukubali hilo, hatukuwa vizuri. Kwa hiyo all in all tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa heshima yetu kadoncho kamebaki.
Ila yule mbwana kisigino sana anaita fulani.
Na sasa yule si mchezaji wa kimataifa. Tena Anicet Oura.
Aniseti huyo. Ah.
Ansi Rafael aseme mapema anaipenda, ana mapenzi na timu gani?
Leo hamna ile
Anicet Oura.
leo hamna kulaumu viongozi leo.
Leo mtu apige makonzi.
Asante Kei.
Adui muombe njaa na sisi tuko tayari kuombea njaa. Kesho wanafungwa na hizo alama tatu zilizopata sisi na sisi tutafanana tu.
Nisikize vizuri.
Tutafanana tu.
Sawa.
Tunafanana.
Tukizungumza kifootball, sawa. Nikipiga hesabu, nakumbuka juzi tulikaa ndugu yangu. Hesabu kia nikipiga wale kama hesabu yao ngumu.
Alikuwepo huyu? Alikuwepo huyu.
Hesabu yao ngumu sana.
Sasa ugumu wake wa hesabu uko wapi? Wakati wakishinda kesho huenda mambo yakawa.
Hivyo akishinda ngapi? Alafu anacheza na nani? Shida iko hapo. Acheze na Mtibwa Sugar, acheze na KMC yule. Kwa makini na unachokisema. Sawa.
Wanaume.
Yule najua hata kama yule jamaa ana, yani kifupi yeye anaocheza naye afunge asifunge anatoka.
Na yeye yuko chini.
Anatoka.
Lakini natumai kwa vile tulivyokuwa tumeongea nao na tulivyowapokea na kupa za ndani, shida yako wewe unataka kujua.
Kwani nyinyi
Tulia mtangazaji, waambiwa ukweli.
Subiri nikupe za ndani
ndo
Shida au tukupe masaa 72.
sasa.
nataka nianze sasa.
Au tukupe masaa 72.
Tulivyompokea na upendo tuliowapa. Upendo tuliowapa. Haya, mimi yangu maneno ndugu yangu nilikwambia utunze risiti. Leo umetunza, unajua leo uniulizi.
Mwambie akutolee receipt yake.
Subiri, huyu mimi alinikaba siku ile.
Mwambie akutolee receipt. Tupe receipt, tupe receipt, tupe receipt.
Alinikaba risiti,
Unayo? Alikwambiaje? Alikwambiaje?
Nayo
risiti.
Alikwambiaje?
hesabu si bado kesho.
Ah, okay, sawa.
Nisikize vizuri. Siongei kwa sababu nataka nilopokwe.
Tumpe muda.
Lakini naongea kwa sababu ya football.
Kwani kwa nini wewe huna imani na kwamba mchezo wa kesho wanashinda? Imani yako kwa nini hauna? Yaani
Uwezo.
Ye mwenyewe tu ana imani na mimi, mimi namwekaje imani yeye? Mbona vitu vingine vinajieleza? Yule mimi ni kwanza yule ni mpinzani wangu. Wa kivyo vyote vile, yani mimi yule na yule tunapendana, labda icheze Taifa Stars ndio tutapendana.
At least.
Tukitoka hapo sisi ni mahasimu. Na ndio maana
wanakuambia uzalendo kwanza kaka.
Ah, uzalendo.
nini? Yeye uzalendo anao.
Uko wapi uzalendo?
Yeye mwenyewe subiri nakukumbusha.
Unajika
Alipokuwa Arabuni alisema kabisa mimi jamani, mimi Mwarabu. Au jamani amkusikia? Msemaji wao alisema yeye nani?
Mwarabu.
Aya, leo hii mimi mtu mweusi shabiki, haya anakuwaje upande wake?
Sasa si uzalendo.
Yeye kama yule head kama head, yeye mwenyewe ajitoa, mimi nani?
Uzalendo wapi? Uzalendo wapi?
Kwa hiyo no, mimi ninachoweza kusema kwamba wapo Zanzibari. Zanzibari nauli ni shilingi 35,000. Sawa? Kitu ambacho naweza nikakupa ndani kabisa. Wakimaliza mpira wao, sawa, tutaenda kuwapokea sisi wote kwa pamoja na kuwakaribisha NBC tuje kuendelea kupambana huku kwenye kombe letu sisi la NBC.
Taifa. Tarehe moja. Tarehe moja wajiandae. Tuko serious kabisa.
Na tarehe 1 kuna mambo makubwa sana.
Wajiandae vizuri, yani wajiandae vibaya mno.
Kwa kikosi gani wewe ambacho unacho kaka?
Si hichi tu nacho, si hichi. Si hichi jamani, kwa sisi tunacheza nini pale jamani?
Hivi jamani, subiri, Lumato subiri, Lumato subiri.
Kwa sasa hivi jamani. Sisi tunacheza nini pale?
Subiri mimi nataka nijibu ki professional.
Jibu
Subiri. Huyu anasema kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani? Wewe mbona tukosea sana?
Ambacho mnacho wana Simba.
Huyu bwana huyu mtangazaji.
Kwani uko upande gani huyu mtangazaji?
Ana ithibati kwanza, una ithibati?
Tatizo
Una ithibati kaka?
Subiri.
historia ya misimu hii
Au kama Hans Rafaeli?
Subiri.
inawahukumu.
Au kama Hans Rafaeli una ithibati?
Una ithibati kaka?
Historia ya misimu hii inawahukumu mbele yao.
Ndio. Nisikize vizuri, sawa? Ndio maana sasa mimi mtu wa football, nakubali yule jamaa kanifunga mechi 6.
Ndio.
Sawa. Ana makombe amechukua malidi mara 4.
Mara nne mbele yako.
Sawa. Historia ni nzuri kabisa. Unaweza ukakaa ukaisema hata ukiwa kifua wazi. Lakini kwa Simba yangu hii, kwa Simba ambayo naiona kaka, sawa? Kwa Simba hii ambayo kila nyie, sio mimi, hata nyie mnaiona ambayo Simba ile na hii na tofauti. Mimi nakwambiaje, tarehe 1 yule mwanaume hatoki.
Ah, sio mwanaume, sio ana sifa mwanaume.
Sasa tumuite tu kwa sababu unajua always ndo mpira. Ndio maana ukiulizia historia yake inajieleza.
Ah.
Kanifunga mara 6, amechukua kombe dhidi yangu mimi mara 4.
Ndio hiyo anakimbilia hicho.
Kwa hiyo all in all kweli ana timu nzuri. Sawa?
Hilo umekiri.
Ana timu nzuri.
Umekiri hilo.
Sawa?
Lakini sio kushinda.
Lakini kwa Simba hii,
Tofauti.
kule kuna, nisikie vizuri, kule kuna Aula, hujakaa vizuri hapa kuna Chama, kuna Mwalimu, kuna Libre, gwe, si unaelewa? Hapa kuna Kante, kuna Kagoma.
Wewe mtume.
Alafu kitu kingine waandishi,
Hey. Wewe kuna mambo utayaona.
Kwa hiyo gari limewaka.
waandishi.
Sisi gari limewaka. Gari limewaka. Yaani sio kuwaka, hili limewaka mpaka limepitiliza.
Limewakia kwenye gia lakini.
Nisikilize vizuri. Sawa.
Hii ngoma imewakia kwenye gia.
Tuseme kama ule mlima wa Kilimanjaro, sisi gari ndo linateremka nduki nduki.
Imewakia kwenye gia.
Si kwenye gia umesema? Lipo juu afu linashuka chini. Sasa bara lake atakutana na mtu wa chini.
Unajua kwenye
Mimi nataka nioneshe wanaume wangu. Huku nishamaliza napo. Nadhani leo umeona siku kwenda nao. Tumemaliza na tumeonesha kwa ubabe. Hatujafungwa. Huu sisi huu tuliokutana naye alitufunga kwake. Nakumbuka vizuri. Na leo hii dunia nzima walijua Simba anakuja na pesa hapa.
Ndio.
Au unakataa? Au unasemaje ndugu yangu? Wewe nakumudu kwa sababu nakujua.
Kwa hiyo machi moja tutarajia ushindi.
Sikiza vizuri.
Vipi matokeo yakiwa tofauti na unavyo?
Njoo, mimi nipo.
Sasa ndugu zangu, kwa haraka haraka amedai anafanya interview waeni pale.
Sawa.
Muktari,
Bana shuka.
Ndio.
inasemekana kwamba mnacheza vizuri, lakini inapofika kipindi cha pili ni kama gari linakata.
Oa.